Sasa hivi na watumishi takriban 400 ambao ni wanatosha kuendesha huduma za hospitali. Tuna fani za kibingwa kwa magonjwa ya ndani, tuna fani za bingwa wa upasuaji, upasuaji wa mifupa, lakini pia magonjwa ya dharura, na pia tunatoa huduma za ziada kama watoto pia na akina mama. Tunatoa huduma za ziada kama macho, dental, lakini pia tunatoa huduma za kusafisha damu, dialysis, na huduma za viungo bandia zote zinatolewa hapa. Tunaendelea kuboresha kila siku. Sasa kwa uchache sana tulipokea fedha kupitia mradi wa Ahueni dhidi ya Uviko jumla ya bilioni 8.9. Fedha hizi zimefanya baadhi ya miradi hii na mingine mingi ambayo haionekani hapa kama kununua vifaa tiba na kuajiri watumishi. Mradi huu wa leo nataka kuelezea ni mradi wa emergency na ICU. Hii ndio ghorofa tuliyopo kwa chini na sakafu ya juu ambayo ni yenyewe ICU. Hapa kwenye dharura tunatoa huduma za kibingwa za kuokoa maisha mtu anapokuwa amepata ajali au mtu anapokuwa na shida ambayo inahitaji huduma za dharura. Hapo awali tulikuwa na huduma ndani ya, kwa hiyo tulikuwa tunapata shida hawa wagonjwa kuwahudumia, lakini pia watumishi walikuwa wanafanya kazi kwenye mazingira magumu kwa sababu hakukuwa na miundombinu ya kisasa kama hii. Kwa mradi huu tunashukuru kwa fedha zako Mheshimiwa Rais, tumeweka miundombinu ya kisasa, vifaa, lakini pia tuna wataalamu waliokuwa trained kutoa hii huduma. Huu ni muonekano wa hili jengo kwa nje. Eneo la juu ICU lenyewe ni mgonjwa mahututi. Alikuwa mgonjwa anayehitaji ICU, yani kufanya huduma za mahututi, tulikuwa tunampa rufaa kwenda Mwanza, Bugando au Benjamin Mkapa. Tunashukuru kwa fedha zako Mheshimiwa Rais, sasa tuna jengo lenye uwezo wa kubeba watu karibu 40. Mbali na watu wa kawaida, jengo hili pia lina chumba maalum cha kulaza watu wenye ugonjwa wa mlipuko, ICU ya watoto, akina mama na kadhalika. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Huu ndio muonekano wa jengo letu kwa nje. Mbali na mradi huu ambao utakwenda kutembelea uone, tuna mradi mwingine ambao fedha za Ahueni dhidi ya Uviko imefanya. Mojawapo ni kununua CT scan. Jengo limekamilika na mashine imekamilika, mashine imeshakuwa installed. Tarehe 1 mwezi Novemba inategemea kuanza huduma. Mbali na hapo, na mradi mwingine wa telemedicine. Hii itaturuhusu kutoa huduma kwa njia ya mtandao kwa wale madaktari bingwa ambao hatunao sasa hivi. Tutakuwa tunafanya consultation kwa kutumia njia ya mtandao. Tuna mradi mwingine wa CSSD na laundry. Hili jengo litakuwa linatakasa vyombo vya kutumika pamoja na ufuaji wa nguo za hospitali. Ni sehemu muhimu sana katika kupunguza maambukizi hasa kwa mama na mtoto. Kuna jengo lingine la hii ndio tuliopo la mochwari ya kuhifadhi vyombo imekamilika pia. Tuna nyumba ya mtumishi ya kisasa nayo imekamilika, lakini pia tuna jengo la OPD. Hii limekamilika kwa fezi ya kwanza kama unaliona ni ile pale mheshimiwa, jirani na hili jengo. Hili jengo tumeshapata fedha za awamu ya pili, sasa litaendelea kumalizia floor ya juu, nayo nategemea itaanza kutoa huduma hivi karibuni. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama ukiridhia, ningependa nikupitishe nikuoneshe jengo letu.
Mheshimiwa Rais, tunaomba kabla ya kwenda kutembelea utuwekee jiwe la msingi. Baada ya hapo uweze kutembelea jengo na maeneo yote ambayo yamepangwa kuyatembelea. Yeah. Asante. Ni kuombe waziri, naibu waziri, ni kuombe mganga mfawidhi usogee, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa. Yes, tumetimia. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kwa mara nyingine tutaomba ushike kitambaa ukiongozwa na naibu waziri wa afya, na tutasogeza kuelekea upande ambako tupo. Naomba tupige makofi mengi na vigeregere kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jengo jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la kutolea huduma za wagonjwa wa dharura EMD na wagonjwa mahututi ICU limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 8 mwezi wa 10 2022. Makofi mengi mengi ya kutosha kwa Mheshimiwa Rais. Tanzania oye! Samia oye! Mheshimiwa Rais, sasa ikupendeze tiba iliyojengwa uweze kutembelea jengo hilo. Naomba studio tusogee, tutoke nje kwa haraka tafadhali. Kusiwe kuna urasimu katika
Kutumia nini? Sawa, watu ni wengi kule sawa. Okay.
Mataifa wawekezaji sa chini watu wanafika. Demokrasi siasa ya kuridhisha, biashara ona zinahusika sana mpenda.
Waya. Naomba waya hapo manesi, tunaomba waya. Haya. Haya, naomba UVCCM tutulie sasa, UVCCM tutulie. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia oye! Tanzania oye! Naomba sasa tutulie tumsikilize Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha uwasalimie wananchi hawa wa eneo hili ambao wamejitokeza asubuhi ya leo. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, karibu wasalimie.
Asante sana. Vijana tulieni kidogo sasa. Wananchi wa Kigoma hamjambo? Marahaba, salamu alaikum. Bwana asifiwe. Haya, ndugu zangu, niko kwenye ziara Kigoma kuangalia shughuli zetu za maendeleo, kuangalia fedha inayoshushwa na serikali jinsi miradi yote imeendeshwa vizuri. Kuna kasoro ndogo ndogo zinazoweza kurekebishika pale tulipoziona, tumewataka warekebishe, wanarekebisha. Leo asubuhi nilikuwa bandarini kuangalia yetu kule Kibirizi, na wenyewe unakwenda vizuri sana, wanasimamia vizuri sana, na kuna maelekezo nimeacha kutengeneza sura nzuri ya bandarini pale na wafanya biashara waliozunguka bandari. Kuna maelekezo nimeacha, najua mkuu wa mkoa yuko atafanyia kazi. Tumekuja kwenye hospitali hii kuja kuangalia ujenzi wa hospitali hii ya rufaa ya mkoa. Ilikuwa inaitwa hospitali ya rufaa ya mkoa, Lakini bado huduma nyingine zilikuwa hazitoki hapa, zinafuatwa mbali. Na kwa maana hiyo tukaamua sasa tushushe fedha kuhakikisha kwamba hospitali hii inakuwa kweli
Ya rufaa ya mkoa. Na
sasa fedha imetumika vizuri.
Huduma, baadhi ya huduma zitaanza tarehe 1 Novemba kutokana na maelezo ya daktari, na mimi naomba iwe hivyo, lakini bado kuna huduma kufuata huduma Bugando au maeneo mengine. Tukaona hapana, huduma zote zitoke hapa. Kwa nimetembelea, nimeona mpaka mashine za CT scan ziko tayari. Kuanzia tarehe 1 vipimo vitachukuliwa hapa hapa. Lakini pamoja na hayo, kama mnavyoona kuna jengo ambalo lina minara haijajengwa juu, fedha imepungua. Alikuwa nanong'ona na waziri, nikamwambia twende tutafute bilioni 2 tuzilete kumalizia jengo lile ambalo linaning'inia ili kuweka sura ya hospitali sasa ipendeze kabisa kabisa. Lakini wana Kigoma, pamoja na hayo, kama nilivyosema, Kigoma ni mkoa wenye watu wengi, lakini ni mkoa ulio pembezoni kwa Tanzania, umepakana na nchi jirani. Na sisi maono yetu tuwe na utalii wa afya. Watu watoke nchi jirani waje kwetu kupata matibabu. Tanzania iwe kituo cha ubingwa wa mambo ya afya kwa nchi tunazopakana nazo. Kwa maana hiyo nimetenga tena bilioni 5 kuanza ujenzi wa hospitali ya kanda hapa Kigoma. Hospitali ambayo itahudumia pia mikoa ya jirani kama Katavi na mikoa iliyopakana nayo, wote watakuja hapa kwa ajili ya matibabu. Jana nilikuwa nasema tunataka kuifanya Kigoma kuwa kitovu cha biashara, lakini unapovuta wafanya biashara lazima na uweke huduma sahihi za afya, wakiugua wapate huduma sahihi hapa hapa. Na ndio maana sasa concentration kwa mambo mengi, umeme, afya, elimu, kila kitu, vyuo inakuja hapa Kigoma. Kwa hiyo wana Kigoma, hongereni sana. Lakini ndugu zangu, hapa niwashukuru sana wafanyakazi wa hospitali hii, watumishi wa hospitali hii. Naomba niwatie moyo, fanyeni kazi. Tunajua mnachokipata serikalini ni kidogo sana, lakini mnachokipata kwa Mungu, ndugu zangu, ni kikubwa sana. Ni kile ambacho mimi siwezi kuwapa, hakuna serikali itaweza kuwapa, lakini serikali inawapa kidogo, kwa Mungu mtapata kikubwa. Na kwa sababu mnarudisha uhai wa watu, afya za watu, basi Mungu anajua njia zake za kuwapatieni mapato ya kufanya msurvive vizuri. Kwa hiyo niwatie moyo, chapeni kazi. Mama yenu mimi nachapa kazi, silali, nanyi msilale. Chapeni kazi. Laleni kupumzika, mkiamka chapeni kazi. Wana Kigoma, hongereni sana kwa huduma hizi, lakini mengi zaidi tutayasikia uwanjani baadaye saa 8. Karibuni kule. Karibuni sana na asanteni sana. Wafanyakazi, asanteni sana. Asante sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana na bendera zetu juu. Tutulie, tuagane naye kwa sasa Mheshimiwa Rais, lakini akiwa ametualika sasa kwenye uwanja wa michezo wa CCM Lake Tanganyika saa 8 mchana. Tuende tumsikilize, tuzungumze naye, tukae naye na baadaye tuweze kuagana naye. Tuendelee kutulia wakati Mheshimiwa Rais anaendelea, anaondoka katika eneo hili la hospitali kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Asante sana. Yes, mami.